Pamba moto, kampeni yetu ya 27 ya kijani, kampeni ya mti wa mama. Na sasa hivi tunaelekea huko Busega, Bariadi, huko mkoani Simiyu, ambapo tunaelezwa kwamba takribani miti 5,000 imepandwa huko, na haya ni matunda ya kampeni ya mti wa mama 27 ya kijani. Na miti hii imepandwa kwa kipindi cha kuanzia mwezi Januari mpaka Julai, takribani miti 5,000. Tumsikilize Pasco Michael ana undani wa taarifa hii.
Shule ya sekondari Lamadi na shule ya sekondari Mwabasabi wilaya Busega, mazingira yanavutia kutokana na shule hizo kuzungukwa na miti. Wanafunzi wanashukuru uwepo wa kampeni ya mti wa mama, huku akieleza faida ya miti na wengine akihamasisha jamii kuiga kampeni hiyo.
Kwetu sisi wanafunzi inatusaidia katika masomo, pale tunapokaa katika vipindi, tunakaa kwenye hivi miti, inatusaidia kimvuli.
Hii kampeni kwanza hapa inatusaidia kwa sisi wanafunzi, ikifika ule muda wa remedial tutaenda kujisomea.
Nashukuru katika kampeni ya mti wa mama unaoratibiwa na TBC1, kwani ni muhimu sana. Tunatakiwa kutunza miti inayotuzunguka katika maeneo yote ya mazingira, inapo shuleni, hata nyumbani, hata mtaani pia tutunze miti, hatutakiwi kuikata.
Ni pia maana hutupatia kivuli kizuri na hewa safi. Tukiwa majumbani kwetu tuhimize watu familia zetu au ndugu zetu kupanda miti.
Miti inatusaidia hewa nzuri, inatusaidia kimvuli.
Maeneo mazuri ya kujisomea, vilevile na hewa pia.
Makamu wa shule ya sekondari Lamadi na Mwabasabi wameweka utaratibu wa kuitunza miti hiyo.
Kwa ujumla wake, mwanafunzi amepewa mche mmoja mmoja na tunatunza jina lake na tunafuatilia, na sambamba na hapo, huo mche mmoja ambao amekabidhiwa anaumwagilia angalau mara tatu kwa wiki. Wanamwagia siku ya Jumatatu, Jumatano na Ijumaa, hasa kiangazi.
Sisi kama shule, jukumu letu kuu lililosalia ni kuhakikisha kwamba hii miti ambayo imepandwa tunailinda na kuitunza ili kuhakikisha kwamba haifi, pamoja na changamoto ya kiangazi kama mnavyoona sasa hivi mvua hamna. Kwa hiyo tunategemea wanafunzi kumwagilia maji ili isiweze kufa.
Mwalimu huwa anatusisitiza sana kuhudhuria, kuimwagilizia, kupalilia ili endelee kudumu. Kwa mfano tukiwa tunaenda nyumbani wakati wa likizo, kwa wiki tunarudi hata mara tatu kumwagilizia na kuifanyia usafi ili endelee kudumu.
Mratibu wa Mikoko Foundation kanda ya Ziwa Josia Otieno, ambao ni wadau wa mazingira, anaeleza walivyojipanga na kampeni ya mti wa mama msimu wa mvua.
Sisi kama Mikoko Development Foundation, msimu wa mvua unapoanza, tuna mipango tena ya kupanda miti 15,000 katika shule za serikali ndani ya mkoa wa Simiyu na katika wilaya zingine zote. Tumeshaanza na miti ziko kwenye vitaru, tunasubiria tu msimu wa mvua uanze. Kwa hiyo tunashukuru sana TBC kwa hii kampeni yao, wamehamasisha sana wananchi pamoja na wanafunzi na wameitikia sana upandaji wa miti.
Walimu wa mazingira wana mikakati ipi ya kuhifadhi mazingira?
Tumeweka malengo ya kupanda miti 1,000 katika shule yetu hii. Miti ambayo ishakwisha kupandwa mpaka muda huu ni miti 770, na tutamalizia hiyo miti 300 kufikia msimu wa mvua za vuli zitakapoanza kunyesha mpaka mwezi wa 12, mwezi wa kwanza tutakuwa tena na lengo jingine la kupanda miti 1,000 kwa ajili ya kuendeleza kampeni ya mti wa mama ambayo inaratibiwa na Shirika la Utangazaji Tanzania TBC.
Mti huu ni moja ya miti 700 iliyopandwa katika shule ya sekondari Lamadi, ambapo Januari 27 ya kijani 2024 miti hii imepandwa, na hapo unavyoona miti hii utafikiri ina zaidi ya miaka miwili. Kutoka hapa Busega mkoani Simiyu, Pasco Michael wa TBC.
Kongole Mama Samia Suluhu Hassan, tutaendelea kuiunga mkono kampeni ya mti wa mama.
Sawa bana Pasco, jamani wajumbe, kwa kweli naomba tumpashie.
Kwa kweli tunaomba
Kwa kweli Hii ni maalum
Ni jambo la mbolea sana.
Mkoa wa Simiyu.
kwa Mkoa wa Simiyu. Hiyo ni wilaya ya Busega na Bariadi, ambapo miti takriban 5,000 kwa kipindi cha Januari mpaka Julai. Haya maua ya kufikia popote ulipo.
Pasco Michael.
Upashe. Kwa kweli. Chigo tuongoze.
Choma. Choma. Choma.
Hii ni kwa wakazi wa Simiyu, lakini pia kwa Pasco Michael, jitihada zake kwa kweli Tunaziona.
kabisa.
Nimeona wanafunzi yani wao walipanda hiyo miti, lakini sasa hivi kuna wengine ni mirefu
Imewazidi, baadhi imewazidi.
Hata nimependa pia picha ya Pasco enzi hizo unapiga picha na unashika kajani hivi.
inawazidi urefu sasa hivi.
Unamalizia
Alafu unapiga na kagoti kidogo hivi.
Kwa kweli Pasco tunakufurahia sana kwenye swala la kupanda miti.
Kabisa.
Tunaona jitihada kubwa ambazo anazifanya. Na hiyo ndio maana halisi ya 27 ya kijani. Kuna mtu.
Mwamba.